Mmemvumilia sana Mshindo Msolla na mpaka amewapa ubingwa. Aliwaeleza nini mpaka mkaweza kumvumilia Mshindo Msolla?
Mshindo Msolla tumemvumilia,
Na ninyi tunafahamu ni wakorofi sana watu.
na kumvumilia kwa Mshindo Msolla, yeye aliweza kufikiria mbali, kaona hii Yanga hii nishaingia mimi kama Mshindo. Bahati nzuri tukapata mfadhili au wafadhili. Fadhili GSM akawa na mwelekeo wa mwanga wa mbali. Jamani, mimi nitawasaidia mpaka lini? Kuna leo na kesho, kuna haya na haya na haya na haya tuyafanye. Mshindo kayasoma yale akayaelewa. Sisi wanachama ukaitishwa mkutano, tukakubaliana naye. Bwana, ndo wale watu tukawa partners na hawa La Liga. Sawa, wale zaidi wametupa sisi mwanga kwamba Yanga inaweza tukafanya nini, Yanga ifanywe nini na Yanga iwe vipi. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliweza kujalia tukampata mtaalamu wa maisha ya mpira Senzo CEO. Sasa kwa kweli yule ndo katupanua kabisa, kwa sababu kwanza Senzo, mimi naweza kusema kwamba Simba walipoteza kisahani cha dhahabu. Sisi Senzo katupanua. Senzo mashindano yale ya dunia yaliyokuwa yanafanyika Afrika Kusini yalikuwepo katika zile kamati za kuendesha mpira. Sasa kaja hapa Yanga, tunamshukuru, na bado hajamaliza muda wake au hajamaliza programu yake ya kuweza kuiweka Yanga vizuri. Mimi nasubutu kusema hivi.
Ndio. Kwa mnaahidi mtamvumilia.
Tutamvumilia na anatuongoza vizuri Senzo.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Naam, nashukuru.
Mzee Maneno, nimeshukuru na nikupe pole kwa mikasa yote ambayo ulipitia.
Ndio dunia ilivyo. Mimi ni mwanachama wa Yanga haswa.
Na naona mpango wote na wewe bado uko na Yanga yako.
Mimi bado niko na Yanga tu. Sina mpango wote, nitakwenda nitafanya nini?
Labda una neno lolote sasa kwa Engineer Hersi Said, unamwambia nini engineer?
Engineer Hersi tunamwombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kishapita bila kupingwa. Atakuja hapa, mimi nipo, nikipata muda na yeye kama yupo ndani ya ofisi nitampa mawazo ya kutafuta ule ushindi wa Yanga au mawazo ya kuipanua Yanga hapa ilipo isonge mbele.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.
Mtazamaji, kwa kile ambacho umekisikia kutoka kwa mzee wetu Maneno, nafikiri kwamba kuna somo ambalo umelipata. Yuko hapa miaka yote, lakini huko nyuma alishawahi kuitumikia Yanga kwa maana ya kuingia mfukoni kwa pesa yake mwenyewe kuhakikisha kwamba Yanga inashinda. Usimchukulie poa unapomkuta hapa. Mengi makubwa ameyafanya kwa ajili ya Yanga yako leo hii ambayo unafanya leo unafurahi. Jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera niko na mtu mbaya Adamu Almasi. Nikushukuru na nikutakie wakati mwingine.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.